Maji, natumai kwamba wiki nzima imekuwa yenye mibaraka kwako. Karibu tena katika kipindi cha muziki. Unajua, kwa wakati huu kwa kawaida tunakutana hapa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Leo hii nina vijana ambao wametutembelea tokea maeneo ya Eldoret, wanafunzi toka shule ya kitaifa ya Segero. Wamesema kwamba watenge muda wao siku hii waje wakubariki wewe kwa nyimbo zao, na naamini kwamba hautaondoka hapa, manake kwa saa nzima hivi tuko na wao, tunawapa nafasi tu wao kuimba, kutubariki nyimbo zao. Pengine kwa uchache tutakuwa tunazungumza na wao, na pia naona wametembea na walimu wao. Leo hii tunazungumzia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Ndio, Mungu ametufanyia mambo mengi na ni mkuu, anauweza, anajisimamia yeye, sisi tunamtegemea tu, na yeye anasema kwamba ikiwa tutamtegemea basi atatuwezesha kufanya mambo yote, hakuna kinachomshinda. Sitaki niseme mengi, nataka niwape nafasi ya utangulizi sasa waweze kukupa nyimbo zao. Nitakuwa ninarejea baadaye tuweze kusemezana na wao ninapokupeleka katika pumziko fupi. Siende mbali, barikiwa na nyimbo zao.
Mungu aloamuru kuwe na nuru, meangaza mioyoni mwetu. Nuru ya utukufu wa Yesu Mwokozi, tumtangaze kwa mataifa. Ninatamani sana, ninatamani sana, ninatamani sana nimjue Yesu, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, kila hatua kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa, kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa. Ameuondoa utaji wa moyo, macho ya moyo yanamwona. Ametenga roho tokana na nafsi, Roho wa Bwana atawala. Ninatamani sana, ninatamani sana, ninatamani sana nimjue Yesu, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, kila hatua kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa, kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa.
Ametenga roho alivyoahidi, na sasa tunaona njozi, njozi ya utukufu, yani Yesu Kristo anakuja kuajabiwa.
Upofu wa Laodikia umeondolewa, na sasa tunamwona Yesu abishaye mlangoni mwa mioyo yetu. Karibu Yesu utawale. Ninatamani sana, ninatamani sana, ninatamani sana nimjue Yesu, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, nimjue kwa tajriba, kila hatua kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa, kamfunue ndani yangu, nikamtangaze kwa mataifa. Je, wewe umewahi kuhesabu nywele zilizoko kwa kichwa chako, wala mchanga wa ufuo wa bahari? Hata ndege walio juu angani, hata nyota zile za usiku zaonyesha utukufu wake Mungu. Je, wewe umewahi kuhesabu nywele zilizoko kwa kichwa chako, wala mchanga wa ufuo wa bahari? Hata ndege walio juu angani, hata nyota zile za usiku zaonyesha utukufu wake Mungu. Sifa zote ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote. Ajuayo, ajuayo, hatujui, hatujui, asifiwe Mungu wetu. Sifa zote, sifa zote ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote. Ajuayo, ajuayo, hatujui, hatujui, asifiwe Mungu wetu. Tazameni ndege wa angani, wao hawalimi hawapalili, hawana ghala kuweka mazao, lakini waimba kwa furaha, hawakosi chakula na ya kunywa, yaonyesha utukufu wake Mungu. Tazameni ndege wa angani, wao hawalimi hawapalili, hawana ghala kuweka mazao, lakini waimba kwa furaha, hawakosi chakula na ya kunywa, yaonyesha utukufu wake Mungu. Sifa zote, sifa zote ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote. Ajuayo, ajuayo, hatujui, hatujui, asifiwe Mungu wetu. Sifa zote, sifa zote ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ndiye muweza wa Kujua zaidi ujijuavyo, toka utosini hata wayoni mwako. Kwani yeye ndiye muumba wako, akijua kila kiungo chako. Giza kwako kwake Mungu ni mchana. Lakini Mungu wetu aliye juu akujua zaidi ujijuavyo, toka utosini hata wayoni mwako. Kwani yeye ndiye muumba wako, akijua kila kiungo chako. Giza kwako kwake Mungu ni mchana. Sifa zote ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote.
Sifa zote ni kwa Mungu,
Ajuayo, hatujui, asifiwe Mungu wetu.
ajuayo hatujui,
Sifa zote ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote.
Sifa zote ni kwa Mungu,
Ajuayo, hatujui, asifiwe Mungu wetu.
ajuayo hatujui,
Sifa zote ni kwa Mungu, ndiye muweza wa vyote.
Sifa zote ni kwa Mungu,
Ajuayo, hatujui, asifiwe Mungu wetu.
ajuayo hatujui,
Jamii yako isalama, ewe baba, ewe mama, watoto wako wasalama, Mungu wako atakakujua. Jamii yako isalama, ewe baba, ewe mama, watoto wako wasalama, Mungu wako atakakujua. Utakuja ulizwa na Bwana, yuko wapi mume wako? Yuko wapi mke nilokupa? Wana wako wako wapi? Tengeza mambo ya nyumba yako, dai neema toka kwa Mungu, ukawe nyenzo ya kurejesha jamii yako kwa Yesu. Utakuja ulizwa na Bwana, yuko wapi mume wako? Yuko wapi mke nilokupa? Wana wako wako wapi? Tengeza mambo ya nyumba yako, dai neema toka kwa Mungu, ukawe nyenzo ya kurejesha Yako kwa Yesu. Siku zote mioyo yetu yatamani kuingia mbinguni, pale hakuna huzuni na magonjwa, aliko Mwokozi. Siku zote mioyo yetu yatamani kuingia mbinguni, pale hakuna huzuni na magonjwa, aliko Mwokozi. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Ewe ndugu na dada, je, utafika makaoni mbinguni? Pale hakuna huzuni na magonjwa, aliko Mwokozi. Ewe ndugu na dada, je, utafika makaoni mbinguni? Pale hakuna huzuni na magonjwa, aliko Mwokozi. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Tutaingia nyumbani mbinguni, tutakapomaliza mwendo, tutamwona Yesu Mkombozi, tufikapo mbinguni kwetu. Mungu amenijaza Roho wake, pia ameniita akanituma niwalete habari njema wale wanaokandamizwa. Nikautangaze, Nikatangaze, nikatangaze, nikatangaze siku ya Mungu wetu, ya Mungu wetu kulipiza kisasi. Yuaja kutukuzwa ndani ya watakatifu na kutamaniwa na walomwamini. Walovunjika moyo tabibu, nitangazie mateka uhuru, na wafungwa watafunguliwa, Fariji wanaomboleza. Nikautangaze mwaka wa neema, siku ya Mungu wetu, ya Mungu wetu, kulipiza kisasi. Yuaja kutukuzwa ndani ya watakatifu na kutamaniwa na walomwamini. Magofu ya zamani tajenga, kusimika miji iloharibiwa, kutengeza miji ilobomoka, uharibifu taondoa. Nikautangaze mwaka wa neema, siku ya Mungu wetu, ya Mungu wetu, kulipiza kisasi. Yuaja kutukuzwa ndani ya watakatifu na kutamaniwa na walomwamini. Mtasikiliza na kuelewa, mtatazama sana na mtaona, mtageuka na mtapona, kumlaki Yesu akija. Nikautangaze mwaka wa neema, siku ya Mungu wetu, ya Mungu wetu, kulipiza kisasi. Yuaja kutukuzwa ndani ya watakatifu na kutamaniwa na walomwamini.
Ndio nyimbo zao za kwanza za utangulizi, wamemaliza karibu nyimbo 5. Nataka tuende katika pumziko fupi, lakini kabla nikupe nafasi uweze kupumzika, wacha nisemezane na wao kwa ufupi tu kisha tupumzike. Pengine nianze na mwalimu kule nyuma. Tumesema mada yetu leo tunataka tuangazie ukuu wake Mwenyezi Mungu. Sasa sijui wewe kama mtu binafsi, wewe kama mwalimu unapoingia darasani kuwafunza wanafunzi hawa, huyu Mungu unayemzungumzia, hebu tuelezee kuhusu ukuu wake na uweza wake ili tuweze kumtambua.
Shukuru sana huyu Mungu ambaye tunamzungumzia. Bila yeye singekuwa na uwezo wa kufika darasa ya kuwasaidia hawa wanafunzi ambao ni viumbe vyake. Yeye ni Mungu mkuu mkubwa ambaye ni muumbaji, nasi ni viumbe tu, tunafuata yale ambayo anatushauri. Tukiwa darasani tunamtanguliza yeye kwanza, sababu yeye ndiye aliyetuumba na yapaswa tuenendane kulingana naye. Na ametutendea mema sana kama walimu na wanafunzi katika shule hii ya Kiadventista.
Hebu nipe mifano iliyo hai unapotizama tu pengine mazingira na mambo ambayo tunahusiana nayo kwa kila siku, ni mambo yapi yanadhihirisha ukuu wake? Maanake kuna mwingine angependa kutumia kuona mifano iliyo hai.
Nashukuru sana. Mfano wa kwanza kabisa ningependa kuwaangazia mmoja wa wanafunzi hawa ambaye aliingia katika shule hii hakufahamu lolote kuhusu Mungu. Na ukiangalia ambaye alikuwa anayafanya akiwa katika shule hiyo ya msingi ni kwamba Alikuwa mtu ambaye ana tabia ambazo si njema. Hana mzazi, ana mzazi mmoja tu, lakini alipofika shule hii Mungu aliyemtendea akawa alianzia nafasi ya mwisho darasani. Mwishowe alipokubali mambo ya Mungu ya Sabato, kisha baadaye akakuwa mwanafunzi aliendelea kuwa vyema, na mwishowe alipomaliza shule ya upili akawa nambari ya kwanza. Na huyu mwanafunzi ambaye ni msingi mkubwa katika jamii yao, ni yeye peke yake sasa hivi anaeneza kuangaza Injili katika vyuo vikuu, anaendelea ni kiongozi wa wanafunzi katika shule hiyo.
Kwa hivyo kwa ufupi amewatendea makuu.
Ametendea makuu yule mwanafunzi.
Asante sana. Kuna mengi ambayo ningependa tuweze kuzungumzia haswa katika sehemu ya pili. Pengine tunapoenda pumziko tukirudi, tutaangazia uumbaji. Manake sisi tunasema kwamba yeye ni mkuu. Ama kweli yeye ni mkuu. Lakini kuna wengine wasioamini wanasema kwamba hata maumbile haya hatukuumbwa. Pengine tulitoka tu katika viumbe fulani fulani na sasa tuko hapa. Sijui kama ni kweli, manake ni mawazo ambayo yanakinzana. Kuna wale ambao wanasema yeye ni mkuu, amefanya mambo makuu, na kuna wale wanasema hatudhani. Wacha tupumzike, tutajibu swali hilo katika sehemu ya pili. Usiende mbali mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu kuweza kuangazia swala hili, na vile vile watakuwa wanatubariki na nyimbo zilizosalia. Usiende mbali. Na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Wale ambao wanaungana nasi hivi sasa unatizama kipindi cha Sifa, na bila kupoteza wakati nawapa wageni wetu ambao wanatokea shule ya kitaifa ya Segero, na ni ya Waadventista wa Sabato. Shule hii wametutumia vijana ambao wanatubariki kwa njia ya kipekee. Ikiwa unaungana nasi, ni kikundi tofauti kidogo, manake katika sehemu ya kwanza tumekuwa na wachache, karibu nusu ya kikundi ambacho tulitumiwa hapa. Hasa nusu iliyosalia wanatubariki katika sehemu ya pili. Siende mbali, nitarudi baadaye. Mjadala ambao tulikuwa tumeuanzisha tutaukamilisha ninaporejea hapa baadaye kidogo tunapofunga kipindi hiki siku hii ya leo. Kwa sasa naomba ubarikiwe na nyimbo zao.
Enendeni mkahubiri kote kote ulimwenguni.
Muda umekwisha.
In this mission, we gonna do it like never before.
Never before. TMI in winning souls.
Enendeni mkahubiri kote kote ulimwenguni.
Muda umekwisha.
In this mission, we gonna do it like never before.
Never before. TMI in winning souls.
Yeah.
Enendeni mijini na vijijini mkahubiri, wote watakaoamini wabatizwe inavyofaa.
Wote,
TMI, TMI, it is mission like never before. It is total member involvement, ama ukipenda TMI. Enendeni mijini na vijijini mkahubiri, wote watakaoamini wabatizwe inavyofaa.
wote,
Ukipenda TMI.
Akina mama, wazee, watoto na hata pia vijana.
Twendeni tuhubiri.
In this mission, we have to win souls.
But we must lose none. TMI in winning souls.
Akina mama, wazee, watoto na hata pia vijana.
Twendeni tuhubiri.
In this mission, we have to win souls.
But we must lose none. TMI in winning souls. Enendeni mijini na vijijini mkahubiri, wote watakaoamini wabatizwe inavyofaa.
Wote,
TMI, TMI, it is mission like never before. It is not a member involvement, ama ukipenda TMI. Enendeni mijini na vijijini mkahubiri, wote watakaoamini wabatizwe inavyofaa.
wote,
TMI, TMI, it is mission like never before. It is not a member involvement, ama ukipenda TMI.
Hii dunia inanishangaza huku sio kwetu tena,
Kwetu ni juu mbinguni, kwetu ni juu mbinguni,
tuimbe zote tena.
kwetu ni juu mbinguni, kwetu ni juu mbinguni. Hii dunia inanishangaza,
Oh, no, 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 no.
huku sio kwetu tena, kwetu ni juu mbinguni, kwetu ni juu mbinguni, kwetu ni juu mbinguni, kwetu ni juu mbinguni. Kama nyakati za Nuhu, uovu umekithiri. Vijana muwe macho, mazuri ya kuvuta macho tunaletewa kila siku. Vijana, heri Yesu. Kama nyakati za Nuhu, uovu umekithiri. Vijana muwe macho, mazuri ya kuvuta macho tunaletewa kila siku. Vijana, heri Yesu.
Tunaletewa kila siku. Vijana, heri Yesu, kama nyakati za Nuhu, uovu umekithiri. Vijana, muwe macho, mazuri ya kuvuta macho, tunaletewa kila siku. Vijana, heri Yesu, kama nyakati za Nuhu, uovu umekithiri. Vijana, muwe macho, mazuri ya kuvuta macho, tunaletewa kila siku. Vijana, heri Yesu.
Utaposema mimi sina furaha katika haya. Enyi vijana mtumikieni Mungu wenu kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Utaposema mimi sina furaha katika haya. Fahari yetu vijana, tunazo nguvu nyingi za kumshinda muovu katika Bwana. Fahari yetu vijana, tunazo nguvu nyingi za kumshinda muovu katika Bwana. Ninayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. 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 Naam, mtu asiudharau ujana wako, uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mienendo, umtukuze. Naam, mtu asiudharau ujana wako, uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mienendo, umtukuze. Ole wake kijana apendaye dunia na hata anasa zake taangamia. Ole wake kijana apendaye dunia na hata anasa zake taangamia. Ninayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. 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 Ninayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu.
Kabla tuweze kutamatisha kipindi chetu siku hii ya leo, itakuwa vyema tukiweza kurejelea swala ambalo tulikuwa tumeibua hapo awali. Tulikuwa tunajiuliza swali, tunachangamshana wenyewe kwa wenyewe hapa kwamba Mungu huyu tunayemtumikia ni mkuu, na sisi tunasema hivyo, lakini ukuu wake wengi na wache niseme wachache, nisiseme wengi, wachache wanasema kwamba ukuu wake tunaweza tukauzungumzia tena kwa muda mrefu. Manake sasa wengine wanasema kando na imani yetu sisi ambayo tunaamini kwamba ndiye muumba, yaani yeye ni mkuu kiasi ya kwamba aliumba vyote unavyovitizama, si binadamu, si wanyama, samaki baharini, ndege angani. Wengine wanasema kwamba inapofika sasa kwa swala la binadamu, kuna kasumba kwamba aliibuka tu tokea sehemu fulani, wengine wanasema tukatoka kwa wanyama fulani. Sasa swala hili inapofika katika mtaala, wanafunzi sijui wanafunzwa nini, walimu wao wanawaeleza nini. Wacha nipate mwalimu mmoja zungumzia ukuu wa Mwenyezi Mungu, jaribu kuoanisha na wale ambao wanaamini kwamba tuliibuka kutoka sehemu tofauti tofauti.
Asante. Katika maumbile ambayo tunatazama yanadhihirisha kuna muumbaji. Ukiangalia katika maumbile unaona kuna aina tofauti tofauti ya viumbe Ambavyo viliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama tuna viumbe vya aina tofauti tofauti, ni dhihirisho ya kwamba kuna muumbaji. Kwa mfano, ukiangalia katika mimea utaona kuna aina tofauti tofauti ya mimea. Kwa karibu zaidi ukiangalia pengine miti, utaona kuna aina tofauti tofauti ya miti, na jinsi ambavyo unaitazama miti, kwa mfano ukiangalia katika tawi, utagundua ya kwamba tawi moja ni tofauti na tawi jingine katika aina zote ya miti ambayo tunayo. Hii ni dhihirisho ya kwamba haya hayangefanyika tu, bali kulikuwa na mtu ambaye alipanga na ikawa sawasawa. Bila shaka huyo ni muumbaji.
Hebu zungumzie binadamu haswa. Tuende katika binadamu.
Tukienda katika binadamu, tunamwona ya kwamba binadamu ni kiumbe tofauti kabisa. Jinsi ambavyo mwanadamu ametengenezwa, uwezo ambao mwanadamu anayo. Kwa mfano, huo uwezo wa kuwatambua wanadamu wenzetu. Ukiangalia uwezo wa pengine mzazi kumlea mwanawe, inadhihirisha ya kwamba kuna kitu ambayo muumbaji aliweka ndani ya binadamu, akampatia huo uwezo wa kumlea mwanawe. Dhihirisho ya kwamba kuna muumbaji. Haya hayangeweza kufanyika kibahati tu. Naam.
Chini ya dakika sekunde 30. Chini ya sekunde 30 manake naambiwa tuweze kumaliza. Je, kasumba hii kwamba tuliibuka ni sawa ama bado wewe msimamo wako unaendana na Biblia kwamba tuliumbwa hatukuibuka?
Hii kasumba ya kuibuka haina misingi. Neno la Mungu na pamoja na maumbile yanadhihirisha ya kwamba kuna muumbaji ambaye ni Mungu, ambaye pia ni mkuu bila shaka.
Ambaye pia ni mkuu. Asante. Asante mtazamaji, ndio swala ambalo tumekuwa tukiliangazia siku hii ya leo, na ndio maana wapo hapa, wamepewa uwezo wa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye tunamzungumzia ambaye ni mkuu amewapa uwezo huo, na anasema kwamba yule binadamu ni dhihirisho tosha kwamba kuna muumbaji ambaye alichukua wakati wake akaweza kumfinyanga binadamu. Ndiposa unapoangalia hata viganja vyako, vidole vyako, kuna chapa tofauti tofauti. Unasema kwamba ile chapa ya kidole chako hakifanani na cha mwingine. Ni kazi tu ya mtu, wache nisimuite mtu, ni kazi tu ya Mungu Mwenyezi ambaye ana huo uwezo. Sisi tunajaribu kuiga tu. Ndege wakiruka angani tunajaribu kutafuta chombo pia kiweze kuruka angani, lakini hatufikii maumbile ya yule mkuu. Haya, wache tumalizie hapa kwa leo. Shukran sana kwa kutenga muda wako kuungana nasi. Vijana hawa wamekubariki kwa nyimbo zao nne. Mimi nikiondoka na kuacha mikononi mwao waweze kukubariki na wimbo mmoja utakaotufungia kipindi hiki. Usikose kukutana nasi na kuungana nasi tena wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.